Marahaba bwana.
Hali inaendaje lakini sasa hivi?
Hali kama unavyoiona hivi, tupo duniani tunaishi, maisha yanakwenda, ndio hali iliyokuwepo.
Bana, sikia una pesa nyingi sana. Sanaa imetuingizia sana pesa.
Nataka ninunue klabu ya Simba. Sasa hivi nataka niinunue. Kwa ajili ya mihela nilokuwa nayo nanunua klabu ya Simba au Yanga mojawapo. Tuko kwenye maongezi.
Hongereni bwana. Watu ambao mmefanya kazi zamani kwenye game ya comedy ni watu ambao mmesogeza industry kutoka pale ilipokuwa mpaka hivi sasa hivi. Kila mtu anaona comedy ni moja kati ya fursa. Zamani ilikuwa inaonekana kama uchizi, unini. Unajisikiaje kwanza kuwa ni mmoja kati ya watu walioinua kitu mpaka hapa kilipofika?
Kwa kweli hizo ni fursa nakupa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ningezaliwa kipindi hichi ningekuta wapo ambao wameshanyanyua. Kwa hiyo cha kumshukuru ni Mungu kanizaa katika kipindi ambacho watu walikuwa wanapambania comedy itoke kule kwenye kuonekana kama vile ni watu tu, si comedian huyo, si mchekeshaji huyo, ilikuwa hivyo. Yaani hata ufanye ramana, si mchekeshaji huyo. Yaani umeona, ilikuwa haina sura nzuri kwa jamii hadi kufikia hatua ya kwamba tunaonekana katika sura nzuri sasa hivi kwamba mtu anaona, fulani bwana anachekesha sana. Yule yuko vizuri sana, umeona. Kwa hiyo tumetoka kule kwenye si mchekeshaji huyo. Tumekuja kwenye jamaa namkubali sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, kuwa miongoni mwa watu ambao tumejenga mizizi au misingi ya sanaa ya comedy, kuwa katika biashara, kuwa katika muonekano wa kupokelewa vizuri, kuwa katika hali ya Watanzania kutuelewa na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Sawa, mi ni shabiki yako sana. Nimeanza kuona kipindi bado ni mtoto kabisa.
Ndio.
Sikuwa najua kama ipo siku nitakuja kukutana na wewe kupitia kazi ambayo nilichagua na kazi ambayo nimesomea. Ni kitu cha ajabu sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wengi tumemjua Mtanga kama Mtanga tu kwa kumuonaona, kama nilivyokuambia mwanzo, kipindi bado tuko wadogo, lakini kuna baadhi ya watu mpaka leo hatujui Mtanga asili yake ni mtu wa wapi, familia yake na vitu vingine ambavyo vinamhusu yeye.
Mtanga ni mtu wa Tanga. Yaani nimebeba Tanga mabegani kama anavyosema Chidi Benz kwamba Ilala mabegani. Sasa mimi Tanga iko mabegani. Nimezaliwa Pangani, wilaya Pangani. Kule sasa hivi tuna mbunge bwa mdogo, ni mdogo wetu naye.
We,
Aweso Juma Aweso, Jembe kale kajembe, mdogo wangu yule sasa.
umechanganya
Wale kipindi tunakuwa wao wadogo. Sasa hivi naye kamekuwa kama mbunge, yani maisha yamekwenda kibidu. Yeye kawa juu, mimi niko katikati. Kwa hiyo nimezaliwa Pangani, tulizaliwa watoto 12.
kwenye familia yenu?
Baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mzee wetu hakuwa mvivu na mama yetu tunamshukuru hawakuwa wavivu, wameifanya kazi tulotumwa na vitabu kwamba nendeni duniani mkaujaze ulimwengu. Kwa hiyo mimi ni wanane katika watoto 12.
Wewe ni wanani?
Wanane. Kwa hiyo washumu hapa nilivyo hivi, alafu kuna watu kama 7 mbele yangu huko wapo, umeona. Kwa hiyo tumezaliwa wengi Pangani, watoto 12. Nikatoka kule nikaja kusoma hapa Dar es Salaam.
Mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Dar es Salaam niliingia Turiani Magomeni miaka ya 90 huko. Nikasoma mpaka la 7, umeona, nikafaulu nikaenda Azania miaka ya 2000 hapo nikamaliza.
Mimi si niko darasa la 5 2000.
2000 kwa darasa la 5. Mimi namaliza elimu zangu za juu juu huko. Maana kila mtu ana ujuu wake.
Yeah, sure.
Wengine la 7 ndio elimu yake ya juu, mwingine la 4 ndio elimu yake ya juu, mwingine form 4 ndio elimu yake ya juu. Kwa mimi nilikuwa namaliza elimu yangu ya juu kipindi huko la 5 Azania pale. Kwa hiyo baada ya Azania pale kumaliza nikajiunga na chuo cha uhadhiri Splendid Secretarial College iko pale Ilala Bungoni. Pale sasa ndio sanaa ikanoga, lakini wakati huo kote nilikuwa nafanya sanaa huko. Kote Azania wapi tulikuwa tunashindana na Makongo, tunashindana na Tambaza, sijui na Jitegemee. Kwa hiyo ndio ilikuwa iko hivyo.
Sasa siku ya kwanza mwanga kuwaka kwenye karia yako, kwenye kitu ambacho unakipenda, kwenye sanaa yako, ilikuwaje? Tupe story kidogo yani, kwa sababu kila mtu ana story behind ya mafanikio yake.
Siku ya kwanza kabisa story kuanza nakumbuka, au siku ambayo naona kwamba nilifanya ni kupanda ile jukwaa kubwa, ndio naikumbuka hadi leo. Ilikuwa siku Sean Paul kalikuja pale Diamond pale, tukachaguliwa mimi, Mpoki, sijui alikuwa na Kajoti vile. Siku ya Sean Paul kama unakumbuka, sijui kama ulikuwa tayari ushaanza kujua hichi kibaya hichi kizuri. Aliletwaga na media moja hapa Tanzania. Kwa hiyo siku ya kwanza inapanda naona umati hauna mwisho hivi.
Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza ile ambayo sitoisahau, na nikaperform vizuri, watu wakanielewa. Kwa kweli nilifurahia sana. Nikarudi nyumbani na rukaruka kweli kweli. Alafu uzuri wakairudia siku ya pili. Kwa hiyo nilikuwa nakamata watu kinguvu, njoo uangalie, njoo uangalie, njoo. Watu wanaangalia, ka perform, ka perform. Kwa hiyo ile ndio siku ambayo kwa kweli ilinipa hamasa sana. Lakini huko nyuma kote nilikuwa nafanya fanya, naigiza igiza, nacheza nini kwenye vijukwaa vidogo vidogo. Kwa hiyo siku ya kwanza kabisa ambayo siisahau kuperform kwenye majukwaa makubwa ilikuwa hiyo siku ya Shompolo.
Hongera. Style yako ya uongeaji ni uongeaji unique. Ni kitu ambacho hata mtu akiwa ng'ambo kule akisikia tu sauti kwenye speaker anajua huyu Mtanga.
Anajua wako kama mtangako.
Hii sauti chimbuko lake ni wapi? Tulifanyaje hadi tukaipata, tukajipata na tukawa unique? Nikiigiza leo watu wanaambia unaigiza kama Mtanga.
Mgeza fulani. Hii sauti mbona imetoka kwenye asili ya bibi mzaa mama. Yeye alikuwa Mnyamwezi kutoka Tabora Urambo huko. Sasa alikuja kule Tanga. Mimi ndio kadogodogo nakuwa. Sasa akiongea alivyokaa kule muda mrefu, Kiswahili chake kikawa kimechanganyika cha Tanga na cha Kinyamwezi, ndio kajamaa aka vipi bwana, kajuda aka vipi bwana, yani anaongea hivyo umeona. Mimi sasa nikawa namgeza geza, alikuwa hapendi lakini nilikuwa namgeza namgeza namgeza, umeona, ikaenda mpaka akawa nimeikamata sasa. Nikasema aka kasauti kwa nini sikatumie katika kazi zangu huku? Kwa hiyo nikaanza kukatumia, nikaona watu wanakapenda, kwa hiyo nikawa naenda nako hivyo hivyo. Kwa hiyo chimbuko lake lilikuwa asili bibi mzaa mama anaitwa Mameari. Sasa hivi marehemu, Mungu amlaze pema mwenzake, sauti yake mimi nakulia hela huko.
Kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama Mtanga kwa namna moja au nyingine, labda sehemu aliyofika, mafanikio, lakini pia umaarufu. Kuna siri gani kubwa ambayo wakiijua pengine Mwenyezi Mungu na wao anaweza kuwasaidia wakatoka pale walipo wakafika sehemu fulani?
Ni kipaji kujijua. Unajua vijana sasa hivi wanakurupuka. Yaani kajitu kanaumwa na njaa, kanadaiwa kodi ya nyumba, kanadaiwa sijui soksi za watoto, shule zimefunguliwa, kana hela, kanaona ngoja nijaribu kufanya hivi. Kwa hiyo wanakurupuka haji, yani kwanza jitathmini we mwenyewe. Hichi kipaji ninacho? Au nimemuona fulani anaigiza na mimi nifanye kama yeye? Ukishajitathmini ukakubali kwamba ninacho, wafanyie basi watu watawa mtaani kwako pale, uangalie wawili watatu, ukiona watu wanakubali ujue hicho kitu kiko vizuri. Lakini sasa hivi muda hawana. Mtu sasa hivi anaweza akajamba akarusha kwenye Mpengu TV, umeona, ikahiti ikapata viewers, akawa naye mchekeshaji mkubwa tu, star, kwa sababu ya kituko tu kidogo. Kwa hiyo unakuta wengi wanakwenda hivyo, hawaendi kwenye misingi ile ya sanaa. Kwa mfano kama sisi tulibahatika zamani kulikuwa na makundi. Makundi yale yalitulea, kama uko boarding, kama uko jeshini, kama uko wapi, umeona? Yaani unajifundisha maisha ya sanaa. Kwa hiyo tunayaelewa. Kwa hiyo unaenda katika misingi, lakini sasa hivi watu wale hawapo. Na vikundi sasa hivi hamna, kwa sababu kila mtu maisha yamemkalia hapa. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi, atafute hela yeye kama yeye. Kwa hiyo unakuta mambo kama yale ya makundi makundi yamekufa. Sasa hivi wakianzisha kundi dakika 2, miezi 2 3, ukienda unakuta wanne wana mimba, watatu bado umeona? Wamejifungua. Ndio maisha yanavyokwenda sasa hivi.
Sawa, umetoka kuwazungumzia makomedian wa generation hii, vijana ambao wanajaribu kufanya nyinyi ambacho mnafanya. Nyinyi mlikuja kwa aina yenu, lakini wao wamekuja kwa aina yao. Sasa hivi kumekuwa na utandawazi, globalization, mitandao, simu, kumekuwa na Instagram, ma Facebook, ma TikTok, manini. Mtu ambaye ukifanya kitu kidogo kama ulivyosema wewe, kina hit na unakuwa star kwa uharaka. Kitu ambacho wanajisahau hawa vijana, kuna kitu pia nataka kusikia kwako. Hawa vijana tatizo lao ni moja. Akishapata ule umaarufu, kuna namna fulani hivi anabadilika kutoka vile alivyokuwa na kuona yeye ndo king, yeye ndo mchekeshaji bora, wachekeshaji wote waliopita hawafai, yeye ndo yeye.
Hilo uko sahihi mdogo wangu. Hao wa sasa hivi wengi akipiga tap akipata viewers wengi, wengine wote nyinyi anawadharau. Yaani anajiona yeye kashafika. Yaani yeye ndio hakuna kama hicho, umeona? Sasa vile unaona, yani sanaa unatakiwa uwe karibu na wenzio, unyonye, ugeme vitu vizuri vya Mtanga, unagema vitu vizuri vya huyu, vya yule, vya Senga, vya nani, vya nani, vya Bambo, unaweka, unachanganya na vya kwako, kuna unakuwa una stock ya kutosha kwamba unaweza ukafanya sanaa kubwa zaidi. Lakini sasa kama ulivyoongea wa vijana sasa hivi, yani Akishakuwa na kikolola, kapanga chumba na sebule, kapaka rangi, kanunua TV yake Kariakoo pale 350,000, kaiweka chumbani, kanunua vinguo vyake Karume pale, viatu kavipiga ndanio, anatembea hivi unaambiwa hivi kama bata vile kavunjwa kiuno. Hawataki tena kujifunza. Yaani kwanza anajiona yeye ndio kamaliza, hakuna tena kama yeye. Alafu siku mbili tatu unakuta hayupo. Bado watu tunabaki sisi tunakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa nidhamu, tunaishi kwa kukubali kukosolewa, tunaishi kwa kujifanya kwamba sanaa haitaki wewe ujione umefika. Sanaa kila siku unaanza. Kila siku unaangalia kizazi kinaenda wapi, sanaa inaelekea wapi, wanaovuma sasa hivi wakoje, umeona? Unawaangalia, unawafuatilia, unawasogelea, mnapiga story, mnabadilishana mawazo, umeona? Lakini kama ulivyoongea wa sasa hivi hawako hivyo.
Mimi nahisi ni mafanikio ambayo wanapata kwa haraka kuliko nyie kwa sasa, cause hii mitandao wamekuwa wakionekana mara moja, wanapata madili kutoka CRDB, wanakuwa mabarozi, sio Wasafi vitu gani, beti beti hizi na nini. Nafikiri mafanikio ambayo wanapata kwa haraka ndio yanaweza ka wa drive crazy kwa hivyo.
Inawezekana, unajua pesa ni uendawazimu. Yaani mtu pesa usipokuwa makini unaweza ukawa chizi kuliko chizi mwenyewe mwenye cheo chake. Sikuna chizi kabisa yule ambaye cheo chake huyu chizi, yani yuko majaralani wapi. Lakini unaweza ukawa na pesa ukawa chizi kumpita yule mwenye cheo chake. Kwa hiyo wanapofanya kituko kimoja au viwili kwenye mitandao, alafu anapata ubalozi sijui wa nini wa nini. Kwa hiyo pale anakuwa yani kwanza yeye mwenyewe haamini. Kwa hiyo anaona ha, kudadeki Mtanga kaka miaka yote ile hajakuwa hata balozi wa kuku kuuza kuku wa mayai au nini, hajakuwa. Hata vile hata balozi wa Sandozi hamna. Kwa hiyo yeye sasa anakuvimbia, umeona? Sasa anapovimba ndo anapopotea, kwa sababu sisi tupo. Hivi vichwa vilizaliwa kwa ajili ya kuchekesha. Na Mungu atuweke tuendelee kuchekesha. Mimi nina awamu ya vizazi sijui vinne vingapi, yani niliwakuta wakina Mzee Majuto nikaenda nao sambamba, wakaja wakina Kingwendu naenda nao sambamba, wakina Joti niliwakuta tunaenda sambamba, wakina Masero walikuja, sasa hivi kuna vizazi vingine vipya tunaenda sambamba, umeona? Kwa hiyo ni ile kwamba
Na jina lako pia ni kubwa. Yaani wewe ukisimama hivi kwenye audience tukaleta na mtoto wa kizazi hichi, hakika wewe utakuwa ni the big elephant. Yaani pale ulipo ni noma zaidi kuliko wao.
Mimi kwa kweli hawajawahi kunivunjiaga heshima wala kunivimbia. Kwa nini? Mimi mwenyewe ni mpole kwamba unamwangalia mtu anavuruka afu unaangalia miaka mitano inayokuja unamwona huyu hatakuwepo. Au mwingine miezi 6 tu dindili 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 chali huyo kapotea, umeona?
Kuna kauli moja juzi imewauzi watu. Kuna mtoto mmoja, sio vizuri kumtaja, ngoja tusimtaje tu. Nilifanya na interview kwenye uzinduzi wa Safi Beti. Alizungumza maneno fulani ambayo niliona baadhi ya malegend walichukizwa nayo na mastaa tofauti tofauti, even wa muziki hadi waigizaji wa kawaida ambao sio comedy waliumizwa na ile kauli. Niliongea na makomediani wenzake. Nilivyoongea nao nikamwambia fulani amewasalimia, akasema si fulani hajatusalimia. Nilipopata bahati ya kuongea na yule mtu nikamuuliza mbona hujasalimia wenzake, akasema mimi ni star, mimi nasalimiana na kina Diamond, kina nani, mi makomediani wote ni local, mimi ni so expensive, mimi na hela na nini, natembelea ni Sanduas milioni 30, mafuta yangu kwenye full tank najaza 3000, chini hadi juu kiniangalia nimevaa zaidi ya milioni 5, bodyguard wangu nimemlipa. Ni kauli ambazo zilifanya nani alikuwa nani? Bambo alikuwa nani yule? Alikuwa Bambo, akachukizwa sana. Alikuwa nani? Bambo akachukizwa sana na akaamua kuposti. Ile kitu sijui ulikutana nayo.
Mimi nilikutana nayo, lakini nilivyoangalia ile interview, nilivyoangalia na umri wa yule mtu pale, ndio mwisho wa uwezo wake wa kufikiria. Kwa hiyo yani pale kashafikiria, kabeba dunia tayari. Kwa sababu kama masuala ya pesa kama ni hivyo, akina Diamond wasingesogelea hata watu kabisa, wangekaa wangetafuta hata kasayari kao wakaishi huko, kwamba Tanzania wote roko. Sasa mtu kama huyo unamwangalia unajua kwamba upeo wa kufikiria umeishia pale, kwamba nina gari, sijui kama nyumba anayo au hana, hatujui. Umeona, sijui kama mke anao, watoto anao, hatujui. Lakini yeye kashamaliza na kafikiria imefikia pale yani. Pale umuondoi, yani ndio hivyo, nyote atawaona loko, nyote atawaona nyinyi wenda wazimu, nyinyi sio, yani hamna kitu. Mimi hapa ndio yuko juu kuliko wote, ndio yale tulikuwa tunaongea.
Kwa hiyo huyo upeo wake wa kufikiria umeishia hapo. Usitegemee kwamba siku moja atakuja kufanya labda miaka 20 30 mbele yupo kwenye comedy kama sisi tunavyofanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kupita huyo. Upeo wake sio mkubwa. Ndio maana nafikiria kwamba ukiwa na gari tayari wewe, wale kule wenzio wenye vigari vidogo vidogo hivi aloko wale. Wakati watu wanapiga mzigo, ukisimama pale, akisimama yeye pale atakimbia.
Vitu vitu tofauti, hata mimi naamini.
Anakimbia na anajionea aibu. Lakini sasa upeo wa kufikiria tunatofautiana. Hata shuleni nyote mnafundishwa somo moja, lakini kuna wa kwanza hadi wa mwisho. Sasa yeye upeo wake umeishia pale. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, kaumbwa na Mungu na kajazwa akili na Mungu. Sasa ufikiriaji wake uliongozwa na Mungu ndo kawaza hivyo yani. Kajitutumua kweli kuwaza, kaona wengine wote roko, yeye ana gari.
Sawa, hii hapa tuzungumzie general, sio kwa hawa wachekeshaji tu ambao wana tabia za namna hiyo. Tuzungumzie general kwa watu wote. Hata mfano mzuri labda mimi leo niko hapa, kesho na kesho kutwa labda nitakuwa BBC na nini. Kuna hizo tabia ambazo tumeziongelea ni tabia mbaya ambazo hataki binadamu wote wa kawaida kuwa nazo.
Kumdharau mwenzio, binadamu mwenye miguu kama wewe.
Kumdharau mwenzako kwa sababu umetoka sehemu fulani, umeenda sehemu fulani. Ongea kitu kwa kuwashauri wadogo zako kama mimi ambao tupo sehemu fulani, lakini kesho na kesho kutwa tutakuwa sehemu fulani. Unatuambia nini?
Mimi nawashauri tu vijana mnaochipukia kama we Mwigi Chazirali. Chazirali sasa hivi ni mkurugenzi wa habari Ikulu Zanzibar. Lakini yule mzee ukikutana naye mnacheka, mnashauriana, mnafurahi. Yani
Yeye ndo bosi wa Azam TV.
ndio alikuwa bosi pale, lakini ni mtu anaishi kikawaida mno. Kwa hiyo ukiwathamini binadamu wenzako hauwezi kuishiwa, kwa sababu wale ndio wenye vitu ambao wanakuona wewe, yule pale anaenda hivi anaenda hivi, umeona? Tumshauri hivi, tuende naye hivi. Kwa hiyo usimdharau mtu katika safari hizi za sanaa, za kazi, za nini. Nidhamu, nidhamu kitu muhimu sana. Kuwa na discipline, kuwa na kujielewa nako kuwepo, na matamshi unapoongea kama msanii, kama mtu wa habari, kama mtu wa nini, yapime kabla ya kuyatoa. Usilitoe tu kwa sababu unaona mimi mchekeshaji naweza nikaongea lolote likachukuliwa kama nachekesha tu.
Sawa, leo bwana nimekupitia sana.
Sana.
Nakupitia sana kwa sababu mimi ni shabiki yako, nimekufuatilia sana.
Hakuna kashida.
Kuna movie moja nimeona ilikuwa inaitwa The Lost Twins. Ni moja kati ya movie ambayo ilichezwa na marehemu Steven Charles Kanumba. Ilikuwa ni movie nzuri sana, na this time watu wanazidi kuiangalia. Kipindi hichi sijui kwa nini watu wanazidi kuiangalia, lakini kuna story moja mule ndani kuna binti ambaye anaitwa Mikala.
Mikara.
Mikala, sasa Mikala kumekuwa na story tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu wanasema amefariki, kuna baadhi ya watu wanasema hivi na hivi, kutokana ni ana miaka zaidi ya 15 haonekani kwenye industry tena ya Bongo Movie na hajulikani yuko wapi. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wakati naangalia movie nilikuwa nikaona taongea na mzee wangu, labda pengine anajua nini kuhusiana na Mikala.
Mikala mimi kwa kweli sijamuona muda, na mimi vile vile nilistuka siku moja nilipita kwenye peji ya Riyama Facebook kule. Nikawa nasikia naye yani kaandika kama yupo sehemu yoyote nini aonekane, ili mashabiki zake wanampenda wanamuulizia, umeona? Lakini kwa kweli mimi sijawahi kukaona muda mrefu, na mimi story hizo nazisikia tu, Mikala yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, kwa sababu mimi nilicheza naye mule. Kwa hiyo kama yuko hai na kama anasikia watu mashabiki zake wanamtafuta kiasi hichi, ni kwamba wamemiss. Basi asogee, siku moja akutane na Mbengo TV wamuhoji kwamba ulikuwa wapi. Na kama yuko hai mtoto wa kike yule, unakuta kuna midume ina wivu imemficha pengine saizi kazi.
Zaidi ya miaka 15 sasa.
Kuna watu wanafichwa hata miaka 20, mtu yeye kazi moja akitoka huko na vijukuu 30, mwenyewe kajichokea kama kanga ile inayochuja. Unakuta anafungiwa kazi moja tu, kwako kwangu, kwako kwangu, kwako kwangu, akiamka akaenda kula akirudi kwako kwangu, hivyo hivyo, umeona. Kwa hiyo kama yupo hai ajitokeze, au kama siwezi kusema kafariki kwa sababu siamini kama msanii kama anaweza akafa kusivume chochote. Hii simeibuka tu kwamba hatumuoni, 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 hatumuoni The Lost Twins, kwa sababu ile filamu ni kubwa. Moja ya filamu kubwa zilotingisha Afrika hii hadi wa Nigeria kule wapi wapi. Kwa hiyo wameangalia watu wakaona, huyu yuko wapi? Yuko wapi? Pengine mtu mmoja kajiuliza, kamuuliza mwenzie, kamuuliza mzee, wakaulizana. Kweli hatukaoni, hatukaoni. Kama yupo ajitokeze. Kama bahati mbaya akarudi kwa Mwenyezi Mungu, Familia yake, mtu yote ambaye anajua historia yake ajitokeze akutane na Mbengo TV, awatoe wasiwasi mashabiki wa Mikala kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, sasa hivi labda anajishughulisha na kitu fulani. Mwingine unajua anaweza kuwa mjini hapa pana staili nyingi za kuishi. Umeona? Kuna mwingine anaishi hapa hana ndugu, ndugu wote wako vijijini. Unapambana, maisha yakiwa magumu, rudi kijijini. Kimya, alafu kijijini kwenyewe hakuna hata umeme. Umeuchuna kimya, hata waandishi wa habari hawaendi. Kwa hiyo unaweza ukakata miaka 100 kule. Watu wasijue uko wapi.
Sawa, kitu ambacho kinawatia hofu sana kama ulivyosema, mimi wakati tunaongea nimekusikiliza kwa makini sana. Kitu ambacho kinaendelea kuwatia hofu ni kwamba ndugu, rafiki, jamaa, wazazi hawataki kuulizwa kitu kuhusiana na Mikala, na hawako tayari kuzungumza kitu chochote kuhusiana na Mikala, na hawako tayari kupokea simu yoyote kujibu kuhusiana na Mikala. Hicho ndio kitu ambacho kinawachanganya watu wengi.
Basi wanajua hao. Hao wazazi kama hawataki kuulizwa chochote. Wakati mtoto wao alikuwa ni msanii, mtu wa watu. Alafu hutaki kuulizwa mwanao habari zake ziko wapi na hatumuoni. Watakuwa wanajua. Wanajua wakiulizwa vizuri hata kwa makofi mawili matatu wanaweza wakasema alipo. Kweli dunia imebadilika. Unakuwa mtu kamuua mama yake, huyu kamuua nani wake, watu wanafukiana nyuma ya ua, umeona? Kama watatandikwa vizuri makofi. Mpa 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 watasema bwana samani huyu hapa, huyu hapa, umeona?
Sasa mimi nataka wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye uliishi naye kisanaa.
Kisa naye.
Mshashoot movie, nadhani kambini mnakaa zaidi ya siku 8, siku 10, siku ngapi. Ni rahisi sana kujua tabia ya mtu, tabia yake, anaishi vipi na watu. Wewe kwa jinsi ulivyomuona kipindi mko kambini mnashoot The Lost Twins, ni mtu aina gani?
Mikala alikuwa mcheshi. Yaani mnapokaa naye hivi katika kujiandaa kushuti hapa poi. Kana stori zake za hapa na pale mnachangamka Mikala, kuna yule Lost Twins mwenyewe. Yani wale ni wasichana ambao wachangamfu na wanaheshima. Kwa sababu mimi nimewazidi kiumri. Kwa hiyo walikuwa wananiheshimu, tunaishi vizuri. Ni mcheshi, mtu wa watu kwa ufupi. Sikuwahi kumuona doa jingine lolote. Madoa mengine ni ya usichana tu. Leo uko na Ayubu, kesho na Asumani, mtondogo na Kamutanga kidogo, maana unatafuta mtu mzima. Hayo matatizo ya kikawaida tu ya kiduniani.
Hivi unakumbuka ile movie ya Lost Twins, ni nani alikuwa approach kwenda kufanya? Alikuwa marehemu Steven Charles Kanumba au kuna mtu wa pembeni alisema na rafiki yangu anajua sana, anaitwa Mtanga, akicheza sini hii ataua sana?
Mimi marehemu Kanumba alikuwa ananikubali sana. Alafu kulikuwa na crew ya kina Mayasa, Novacatus Mahenja na yule mzee mwenyewe Mtitu. Mtitu the Game. Kuna Mtitu William na Mtitu the Game. Sasa kulikuwa na mititu wawili, mititu hiyo.
Ila Mtitu the Game ndo maarufu hadi mimi namjua.
The Game ndio huyo walikuwa bosi wake marehemu Kanumba. Ndio ambaye walikuwa wananikubali pale. Na kunikubali kwenyewe kwa sababu Kanumba tulikuwa tunaonana mazoezi nini, huyu jamaa Kanumba anapenda sana kucheka. Yaani ni mtu ambaye hapendi stress. Kwa kipindi ambacho tulikuwa tunaishi naye. Kwa hiyo alivyoniona mimi, au wewe tutafanya kazi. Kwa hiyo nikapiga piga naye, niliambulia filamu zake kama 5, 6, 7, 8. Lakini ni mtu ambaye alinikubali yeye mwenyewe, akaniambia twenzetu tukafanye kazi. Tukaanza kupiga ile kasamaki kamekufa na Wema Sepetu dada yangu, tukaja ile Irene Uwoya, tukapiga ile nani ile Irene Uwoya naenda Zanzibar na Rei wanakutana sijui nini, nyingi tu nimecheza cheza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinikubali yule Vincent Kigosi. Kigosi hadi leo tukikutana tunacheka, tunafurahi, stories za hapa na pale. Ni watu wananiheshimu na waheshimu.
Kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba, kwanza watu wengi hawakuamini. Unajua zamani kulikuwa na utamaduni fulani, watu wanaamini watu maarufu kama wale, watu walikuwa wamepewa nyota kubwa ya ustaa, pesa, umaarufu katika umri mdogo, watu walikuwa hawaamini kama mtu anaweza akafariki. Na kwa Steven Charles Kanumba kidogo ndo ilianza kuaminisha hata mashabiki zake kwamba kumbe hadi mastaa wanakufa. Na ndio maana kwenye msiba wake watu walikuwa wengi. Kanumba alipomalizwa kuzikwa watu hakutaka kuondoka, yani hawaamini, wanaona kama ataamka yule jamaa. Hivi kwenye msiba wa Steven Charles Kanumba ni kitu gani ambacho wewe ulijifunza kama legend, kama mtu pia ambaye mtu wako wa karibu ulikuwa naye?
Nimejifunza kwamba ukifanya kazi nzuri na ukiwaheshimu watu hawataki uondoke, wanataka muda wote uwe nao. Kwa sababu wanaamini ukiondoka hakutotokea mwingine. Kwa hiyo Kanumba alikuwa anafanya kazi nzuri na alikuwa anaishi na watu vizuri.
Alikuwa na heshima zake Msukuma yule upande Muhaya. Alikuwa ni mtu ambaye ana upendo wa kweli. Yule Steve, nani Vincent Kigosi Ray huyu ni watu ambao wana upendo wa kweli, umeona? Kwa hiyo hata mimi watu walivyokuwa wamejaa vile hawakuamini. Kwanza mazingira ya kifo yalivyotokea ambayo tusingeongelea sana kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi kama tunapiga story baada ya dakika 2 napigwa simu bwana amekufa. Kafa kafaje bwana, nimeongea naye sasa hivi. Kameondoka hako, kameshakwenda, karo kameng'oka, kameacha kamwili hapa, ndio tunahangaika na kamwili karo akapo. Kwa hiyo ile jinsi alivyokutwa na umauti nao ilistua watu. Na mwenyewe vile kazi zake zilivyokuwa ndio ziko katika piki ya juu kabisa kipindi kile. Tulikuwa tunawakimbiza hadi wa Nigeria, tunawatoa kwa sababu kipindi kile Ray na Kanumba waliwakuta wa Nigeria ndio wako juu, wa Kenya nao walikuwa wanatusumbua sumbua, wakawatoa taratibu, tukakaa bongo pale. Sasa tunataka tuanze kutumia yule naye akaondoka. Kwa hiyo jinsi alivyoondoka ilistua watu, na mwenyewe jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Kanumba hujawahi kusikia kagombana na kajitu hata kamoja, usikii sijui kametukana mtu. Yeye anapenda tu kucheka cheka nini, akikaa hivi vipi mtaka? Mbona tufanye hivi tufanye hivi, ukimpa kibomu kimoja mama yangu atacheka, kila akikikumbuka anacheka, kila akikikumbuka ndio tulivyokuwa tunaishi naye. Kwa hiyo upendo
Unahisi ashatokea Kanumba mwingine?
alivyokufa pale walitokea kama 30. Wale Kanumba, yaani ukiondoka hata wewe wanakuja wanaojifanya kama wewe, alafu wanaenda wanapotea. Alivyodondoka Kanumba waliibuka wengine wanafanana naye, wanaigiza igiza, wengine wapo hadi leo wanaendelea. Lakini imeenda wakaona ngoja tupite njia zetu. Lakini ile jina pia lilisaidia kutoa watu ambao wapo hadi leo wanaigiza igiza, lakini mwanzoni walikuwa Kanumba wa Tegeta, sijui Kanumba wa wapi, walitokea wasanii hao.
Sawa, neno la mwisho kabisa kwa kumaliza. Ongea kitu chochote kuhusu familia ya Mikala. Chochote tu.
Mbona leo umenikamata na Mikala vipi bwana? Ume ambao alikuwa kademu kangu.
Maliza kabisa hapo.
Sister yangu Mikala, I love you. Wherever you are. Ka Kiingereza kwa kama unakajua, sawa, kama ukajui ka dictionary. Wherever you are, Watanzania wamekukumbuka sana.